Chezewa. Ni tayari nimeanza kuonyeshwa kweli mfano wa mwanangu kusema kwamba huyu ndio nitakayetafuna. Nikamwambia kamwe sintatafuna.
Haliwi mtu hapa.
Haliwi mtu. Na kweli siku hiyo hiyo mimi saa ngapi mimi nikamwamkia Jackson. Hakujua kama mimi nina mizigo kama.
Ndio.
Hakujua. Na siku nilikuwa nakwenda pale sijamweleza.
Ndio.
Lakini siku hiyo saa 12 mimi nikaenda kwake nikamwambia bwana, bwana mchungaji, mimi nina tatizo hili na hili hili, na mizigo ziko nyumbani zinanisumbua, mimi nazileta zichome moto.
Yesu makofi. Yesu makofi. Yesu makofi.
Na kweli Jackson akakubali, akamwambia nilete. Kweli saa 12 siku ya Jumapili, siku ya Jumatano nikazipeleka. Baada ya kuzipeleka akamkabidhisha. Nilikuwa na zana, sio kusema kwamba tu zana, zana.
Zana za kazi. Mpe Yesu makofi tena.
Mimi
Vile vitu gharama zake zinafika bei gani? Mamilioni au bei gani?
Gharama zake ni hela kubwa sana.
Ni hela kubwa sana.
Hela kubwa sana.
Vile vitu ambavyo vililetwa vile.
Vile vitu vilivyoletwa vile, kwanza gharama yake mpaka kuvipata ilikuwa ni hela nyingi sana.
Ni gharama nyingi. Vile vibuyu.
Vile vibuyu kwanza peke yake. Wewe mwenyewe uliviona.
Niliona.
Basi toka siku hiyo nilivyokuja kumkabidhisha na vikachomwa, sikuona tatizo lolote na hakuna mtu aliyonifuatilia.
Piga Yesu makofi. Yesu makofi kwa Mungu.